Kwa majina naitwa Saidi Maweni Rupande, mkazi wa Bweru Kusini. Walikuja wathamini wakathamini nyumba zangu zote mbili, na baada ya hapo watathmini wakatulipa fidia ya nyumba zangu zote mbili na viwanja viwili. Baada ya kumaliza hapo watulipa, baada ya kutulipa kajenga nyumba hiyo unaiona hapo nyuma. Nyumba ya kwanza ilikuwa tofali za kuchoma, na sasa nyumba sasa ni cha tofali ya broko na bati za msauzi kama zinavyoonekana hapo. Kwa tofauti yake ni mkubwa wa mwanzo na kwa sasa.
Nilipokuwa naishi mwanzo walichukua pagala, sehemu ya pili walichukua nyumba ya vyumba viwili na sebule na kajumba kadogo. Nilipolipwa fidia nimejenga nyumba ya vyumba 6 na barabarani ya vyumba 3. Kwa biashara yangu hii ya mawese nisingeweza kujenga hii nyumba hata kwa miaka 10, lakini naishukuru serikali kwa kutulipa fidia.
Ile ya kwanza ilikuwa ni ndogo na ilikuwa ni tofali za kuchoma. Hii nimeojenga ni kubwa kushinda ile, ni msingi wa mawe, tofali za bloko, kwa hiyo ni kubwa kushinda ile. Hii imezidi malengo yale niliyokuwepo mwanzoni, kwa sababu familia yote tuna na nafasi na baki. Ni nyumba nzuri. Nilikotoka na nilipohamia hapafanani, ina maana huko nilikohamia pako vizuri, nyumba nzuri. Sikutegemea kulala kwa nyumba ya bloko msingi wa mawe. Sasa nimeingia kwenye nyumba ya bloko msingi wa mawe.
Baada shirika la reli kupitia katika nyumba yangu, niliweza kufaidika, nikaenda nikapewa fedha na baadaye nikawa nimeenda kununua nyumba kutokana na fedha ambayo niliyokuwa nimepatiwa. Nyumba niliyokuwa naishi mwanzoni ilikuwa ni nyumba ndogo ambayo ilikuwa ina vyumba viwili na pia nyumba ya pili ilikuwa ina chumba kimoja pamoja na choo. Lakini leo ninashukuru nilipata nyumba ambayo ina vyumba vinne na sebule mbili na pia ina jiko na ina choo cha nje. Kutokana na faida ambayo nimeipata, kwa kweli ninamshukuru Mungu na pia nilishukuru shirika la reli kutokana na jinsi ambavyo walivyotulipa, na nikawa nimeondoka moja kwa moja kununua nyumba.